Wenyewe wanakuambia raha jipe mwenyewe, wala usisubiri kupewa, na ndicho anachokifanya Tanasha Donna Oketch, mama wa Naseeb Junior, baby mama yake Diamond Platnumz. Tumemwona namna ambavyo always amekuwa ni mwanamke mpambanaji kweli kweli, bila kutegemea popote, na alishasema kabisa mimi sihitaji sapoti kwa mtu yeyote, na amekuwa akistay low key, ila katika harakati za kuelekea siku yake ya birthday tarehe 7 ya mwezi wa 7, kila mwaka tarehe 7 ya mwezi wa 7 Tanasha Donna na mama wa Diamond Platnumz huwa wanasherehekea birthday. Of course sio wao tu, kwa kuwa siku ni kesho, naweza tukashuhudia watu wengi sana ambao wamezaliwa katika tarehe hiyo ambayo ni very unique kabisa kabisa kabisa. Tarehe 7 ya mwezi wa 7 unaona kabisa hata ukiitamka hivi inapendeza kabisa, we mwenyewe unajisikia raha. Kwa hiyo ni siku ambayo Tanasha Donna aliweza kuzaliwa, na hakika angekuwa da basi kesho wanasema wenyewe kungechimbika bila jembe. Yani kuna vitu vingi ambavyo tungeweza kuvishuhudia kwa sababu isingeweza kupita hivi hivi. Ni mara moja tu ndo aliweza kufanya kitu kwa pamoja kipindi kile kuba lilivyokuwa likikolea limekolea nazi bana. Lakini pia alikuwa na ujauzito wa miezi 7 kama sikosei wa Naseeb Junior, kitu kama hiko, na ndio mwaka ambao aliweza kufanya birthday wote kwa pamoja na mama Dangote. Sasa hivi hayupo huku da, lakini sio kwamba yake anashindwa kuendelea, japokuwa wengi walikuwa wanatamani kumuona akishindwa. And this time guess what? Kuelekea siku ya birthday yake ameona ajitoe out yeye mwenyewe. Unaweza ukasema kwamba amejitoa out mwenyewe, kumbe kuna sponsor ambaye anamwezesha huko taratibu taratibu, kwa sababu juzi kati hapa Tanasha Donna alituambia kwamba yani tuseme sio kwamba alituthibitishia moja kwa moja kwamba yuko in love again, ila namna ambavyo alikuwa anaandika na kufurahi kwamba I believe in love, bana, akatuhasa na si ambao hatuamini katika kupendwa basi tuamini. Tukasema la, Tanasha Donna pengine ameshapata mtu wa kumchanganya huko, mpaka sasa hivi ameona kwamba haamini tu katika mapenzi, kwa sababu pengine huko kote alipopita hakukuwa kwake ama hakuweza kukutanishwa na mtu wake sahihi, ila sasa hivi ndo ameweza kukutana na mtu wake sahihi, na pengine ndio ameweza kuligharamia hilo bata ambalo yeye anaenda kulipiga ama siku yake ya birthday inaenda kufana kweli kweli. Location yake Tanasha Donna sasa hivi inasoma Dubai, licha ya kwamba jana alikuwa live na kazungumza mengi sana kuelekea birthday yake, kwamba ametuandalia zawadi mashabiki, kwamba ule wimbo wake atauachia siku ya kesho, siku ya birthday, ikiwa ni zawadi kubwa sana kwetu, na wengi walikuwa wanatamani kumuona Tanasha Donna atatokaje tokaje kwenye birthday, lakini ameona birthday yake this year isije tu kama kawaida kawaida na asicelebrate maybe Nairobi ama pengine alipopazoea, ila ameenda kule mji wa Bata, bana, mji ambao ukienda basi unasomeka wewe ni tajiri kweli kweli. Nazungumzia Dubai. Dubai tumeona mastaa wengi hata wabongo wakienda kule, namna ambavyo wanavyojichana, mapicha picha wanayotupatia, ni mji wa starehe. Watu wakwambia ni kule Dubai nenda ukiwa likizo ama ukitaka kurefresh mind na kadhalika, lakini sio kwamba eti unaenda kazini ama ni wapi, hapana. Yani kule ni mji ambao unaenda tu kwa ajili ya kupumzisha akili yako ama kwa party ama kuenjoy na hivyo. Kwa hiyo Tanasha Donna siku ukipitia kwenye Instagram page yake tayari sasa hivi, I mean, kupitia Insta story pale tayari ameweza kushare video kadha wa kadha akiwa Dubai, na kuna hoteli ambayo ameifikia. Hatujajua yuko na nani huko, na alituambia kwamba yupo kwenye mahusiano. Sasa I mean hakututhibitishia hilo, ila ni design fulani hivi kama yupo kwenye huba ama yuko na mtu. Sasa hivi ana raha sana, unajua mtoto wake ameshakuwa, kwa hata kama akimwacha huko hana shida, kwa sababu anajua yupo kwenye mikono salama na wala hasumbui. Kwa mtoto wake sio kizuizi cha yeye kuendelea kufanya mambo yake. Na tumemwona alianza kumwacha tangu akiwa mtoto mtoto tu hivi, yani kabla hajachangamka changamka, lakini sasa hivi Naseeb mwenyewe ameshazoea. Yes, ameshazoea hata kukaa bila mama, japokuwa kwenye kumwacha huwa yataka moyo, pengine anamtoroka akiwa amelala ama anamuongopea ili mradi asione. Unajua hata kama haukai sana na mama, lakini siku akakukimbia mbele ya macho yako, lazima tu ukatamani hata kulia yani. Lakini unafahamu juzi hapa alipoingia live aliulizwa kwamba where is Naseeb Junior, akasema amelala, na sasa hivi halali naye. Umri ule wa Naseeb Junior, yani Tanasha Donna, halali naye kabisa, analala katika chumba chake huko na yeye analala katika chumba kingine. Kwa unaweza kuona namna fulani Naseeb alivyokuwa na kuweza kumwacha hata mwenyewe haoni shida kabisa, yeye ameenda zake huko. Pengine wengine wanapenda kucelebrate Hizi siku zao za kuzaliwa na familia, lakini kwake sasa hivi ameona atumie muda huo kuwa peke yake, hataki shida shida, na pengine huko ndipo anaweza kukutana na bebe wake, kwa sababu mji wa Dubai bana, ukisema mtu umeenda peke yako alafu onekana unakula mabata, ni mji ambao ukienda kwamba kwanza huo umejipanga kwa sababu ni cost nyingi sana, ni gharama nyingi sana ambazo zinatumika ukienda kule. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wanaamini kwamba hapa huenda Tanasha amewezeshwa ama pengine hajaenda yeye peke yake, kuna mtu ambaye yuko nyuma yake, lakini kama hayupo basi pesa hizo si za kwake peke yake. Yani hapo kuna namna fulani hivi bebe amemwezesha na mambo mengine kama hayo. Ni vizuri kumuona Tanasha akiendelea kupata furaha, kujipangia maisha yake na kadhalika. Hivyo ndivyo ambavyo wale wenye roho safi wanapenda kumuona mwenzao akiwa amefanikiwa nini. Lakini kuna wengine wakimuona hivi Tanasha ameenda Dubai, basi huko viroho vitaanza kukwatuka kwatuka, pesa amepata wapi? 1 2 3 anazopewa mtoto ndizo ambazo anazitumia yeye, bla bla kibao. Lakini ukipata muda wa kufurahi, yes, nenda, kwa sababu sio kila muda ambao ni wa kazi tu. Sometimes refreshment ni muhimu kwa sababu inakusaidia pia akili yako kukua vizuri, sio muda wote unawaza tu makazi na kadhalika. Kwa hiyo siku bado haijafika, siku ni kesho. Tutarajie kuona mambo mengi sana na makubwa kwenda kwa Tanasha Donna, kutoka kwa Tanasha Donna kuelekea siku yake ya birthday, na hiko kitu ambacho ametuandalia sisi mashabiki zake. Hatujui this time atatuachia ngoma aina gani, kwa sababu ni mtu ambaye anaimba muziki yani maadhi yoyote yale, iwe ni R&B, iwe ni culture, iwe ni hivyo, yani chochote kile anakiimba. Kwa ngoja tusubiri kwa hamu. Lakini je, familia ya Diamond Platnumz itamkumbuka kesho kwa kumuishi, kuonyesha ile heshima na kufurahi pamoja naye, hata kama tulikwazana, lakini umetuletea mtoto mzuri. Unafahamu huyu Junior ama Naseeb Junior, Mama Dangote anampenda sana, ni mmoja kati ya wajukuu ambao anawakubali sana. Sasa kabla ya kumkubali mjukuu, hebu angalia bila nani, yani bila Tanasha angeweza kuwepo. Kwa hiyo ni lazima tu show love hata kwa mama pia. Sasa Diamond Platnumz sijui anaweza akafanya kitu kwake hapa ama ni vipi, na vipi kuhusiana na Mama Dangote na kadhalika na familia kwa ujumla. Ngoja tusubiri, amebaki masaa machache tu kuifikia siku ya kesho. Hakika kila jicho litakuwa huko kuona Tanasha Donna ametokaje tokaje. Yes, kuona Mama Dangote ametokaje tokaje, wangapi wamemuishi, siku zao zimeendaje na hivyo. Lakini katika hiki ambacho tayari ameshakifanya Tanasha, basi tunaona kabisa kwake birthday yake this year imemkutia vizuri. Unajua bana, sometimes unaweza yani jambo lako likakukutia hauna kitu kabisa, hasa hizi birthday. Yes, yani unatamani hata mwaka huu niweze kufanya hiki kitu, lakini kikufikia huko chapa, yani kabisa huelewi elewi, yani hujui jui kwamba imefikaje na hauna hela. Lakini Tanasha ni kitu ambacho pengine tangu mwaka kuanza alishatenga bajeti kwa ajili ya birthday yake, na ndio maana hata huo wimbo alishauandaa kwa ajili yetu. Kwa hiyo atauachia wimbo wake akiwa kule Dubai. Je, ni kipi hiko ambacho ametuandalia kupitia huo wimbo? Hatujui. Dubai yuko na nani? Hatujui, lakini ni kitu ambacho kinatufanya tuamini kwamba anaendelea vizuri na hana shida ndogo ndogo. Achilia komenti yako hapo kama umefurahishwa na hilo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kuturn on notification.